Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii ya pekee ya kusali nanyi siku hii ya leo ya Jumapili. Baada ya shughuli ile, nikaona nije niwasalimie ndugu zangu wana Masanza. Basi niombe na ibada tufanye, tusali kwa ajili ya mahao marehemu. Nashukuru Baba Paroko ulinikubalia kufanya ibada hii ya misa takatifu kwa ajili ya hao marehemu, na Mwenyezi Mungu azilaze roho za marehemu hao mahali pema peponi. Amen. Nadhani mlisikia, baada ya kuwa tumeshaokoa miili ile kwenye maji tukazika, na ibada iliongozwa na madhehebu yote. Tuliwaombea marehemu kwa Mwenyezi Mungu. Lakini kazi kubwa vile vile iliyofuatia ambayo sisi tuliita ni awamu ya tatu, ambayo hasa ndio ilikuwa ni ya kuokoa chombo kile pantoni iliyokuwa imezama na wale watu. Ili sasa isimamiwe kikamilifu na Jeshi la Wananchi wa Tanzania kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama pamoja na wengine vikundi vingine vilivyojitokeza na wananchi wote wa Ukara au wa Ukerewe kwa ujumla. Kama ambavyo ilivyo, jeshi likipewa maelekezo, likipewa amri, linatekeleza kama ilivyoelekezwa. Na sisi tunapojipangia kazi huwa tunajiwekea na malengo kwamba ifikapo muda fulani kazi hii iwe imekamilika, na ndivyo tulivyofanya. Ndani ya siku 3-4 tukawa tumekitoa kivuko kile, na nadhani Watanzania wote mlishuhudia. Kimetolewa kwa umakini mkubwa bila mkwaruzo wowote, kama kilivyoingia majini na ndivyo kilivyotoka majini. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa umahiri mkubwa wa kuliongoza taifa letu. Muda wote alikuwa halali. Wakati mwingine alikuwa ananipigia simu saa 9 usiku, nasema tunaendelea mheshimiwa. Na ndivyo kazi ya kijeshi inavyotakiwa kufanyika. Tumeikamilisha vizuri kwa muda uliokuwa umepangwa.
Msifu Yesu Kristo. Kristo. Mheshimiwa Baba Paroko na walei wenzangu, kama alivyosema mkuu wetu wa majeshi Jenerali Mabeyo, tulikuwa wote kwenye tatizo la Ukara. Tunawashukuru sana kwa maombi na sala zenu, na tuwashukuru sana kwa kutoa misa maalum kwa ajili ya kuwaombea ndugu zetu. Kule msiba ni mkubwa, sio mdogo, kwa sababu wenzetu kule kuna mtu kwenye familia moja amepoteza mke, amepoteza watoto watatu. Kuna mtu mwingine amepoteza mume na watoto, mwingine amepoteza baba, mama. Janga lilikuwa kubwa, lakini tuwashukuru sana vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, wamefanya kazi kubwa sana, lakini na kwa sala zenu yote yamewezekana. Natumaini ndugu zetu watarudi kwenye hali yao ya kawaida ya maisha. Tumsifu Yesu Kristo.